Kwa muda mrefu sana umemwona Irene Uwoya kila good time bata akisafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, viwanja, na akiwa na timu yake kubwa kabisa wakienjoy maisha, lakini hujawahi kuona pengine hivi karibuni akiyaweka wazi mahusiano yake. Sasa kuna hii video ambayo inasambaa mtandaoni ikimwonyesha Irene Uwoya akiwa na huyu mwanaume ambaye hajamuonyesha sura, lakini kwenye background hutasikia wimbo huu. Ni wimbo wa kwaya ya Zabron, ule wimbo ambao unaitwa Uko Single. Uko Single ni shampata wangu. So kwenye background unasikika wimbo huo. Hapa ni kama Uwoya alikuwa akimtambulisha huyu jamaa ama kuonyesha tu kwamba hayuko single, ana mtu wake, ila mtu wake ndo hivyo, hamwezi kabisa kumuona. Nakumbuka kwenye moja ya interview zangu ambazo nimeshawahi kufanya na Irene Uwoya, nilishawahi kuzungumza naye kitu hiki kwamba kwa nini amekuwa ni mtu ambaye huwa haexpose mahusiano yake. Ni nadra sana ukimwona pengine Irene Uwoya yuko comfortable kumpost mwanaume wake na nini, mara chache sana lakini mara nyingi huwa haweki wazi ni nani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Nikamuuliza anahofia manyakunyaku, watu ambao pengine wamekuwa wanaiba wanaume za watu. Anyway, akazungumza ni miongoni mwa vitu ambavyo anaviepuka pia. So nafikiri hiyo imekuwa inamsaidia pia kuyalinda mahusiano yake, na sometimes watu wasipomjua mtu wako ni nani, inafanya pengine unapunguziwa pressure, haupewi pressure ya kuwa attacked, kwa sababu sometimes unaweza ukazingua alafu watu wakaenda kumattack mwanaume wako. Kwa hiyo ndio hivyo, she's happy, anakula maisha, she's living large, living good life. Na mwanaume wake ndo huyo, hajamuonyesha sura, lakini ameamua kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano, hayuko single. Sidhani kama itakuja kutokea siku ambayo ataamua kumexpose ama kumweka wazi ni nani huyu jamaa ambaye ameutuliza moyo wa Uwoya, ambaye anampa furaha Uwoya. Uwoya amekuwa ni mtu wa kula maisha, yani ukimfuatilia kama una pesa inawezekana ukapata stress, kwa sababu huwezi ukamwona yupo katika mazingira ya tabu tabu. Mwaka mzima yeye anakula good time, sio siku kuu, siku ya kazi. Ana msemo wake anasema kwamba Jumatatu kama tafuta hela Jumatatu sio siku ya kazi, ama Jumatatu sio siku ya kusema kwamba eti utoki uende kula good time. Kwa hiyo yeye anafanya chochote kwa sababu tayari she got money, she's loaded. Au vipi? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.